Video hii iliyorekodiwa kwa njia ya simu na kisha kusambazwa mitandaoni imewasha gumzo kwa siku ya pili mfululizo, wengi wakionyesha ghadhabu dhidi ya jamaa huyu mwenye kumkabili na kumzaba kofi zito mwanadada huyu kiholela. Kisa kinachoelezewa kujiri baada ya purukushani kuzuka kati ya wafuasi wa mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua na maafisa waliosimamia uchaguzi mdogo nje ya kituo cha polisi cha Kiamariga katika eneo hili.
Anatusi mheshimiwa. Atusi mheshimiwa.
Martha Miano, mmoja wa waangalizi wa uchaguzi mdogo katika wadi ya Ruguru eneo bunge la Mathira, ndiye mwanamke katika video hii ambaye pasi na kutarajia alikumbana na makruu ya jamaa huyu.
He said, kwamba hawa si wa Ruguru, they should be evicted forcibly. And he was pointing at me, and I asked him, we have a right to be here. Then his people, his driver, and three other guys he goes with, attacked me.
Mbunge wa Mathira Richard Gachagua, ambaye pia anaonekana na kusikika katika rekodi hii akiuliza wajibu wa dada huyo katika uchaguzi huo mdogo, amejitokeza na kujitetea dhidi ya kuhusika kwenye tukio hili linalopaka tope tabia na maadili ya uongozi.
Ningetaka masuala ya kisiasa itatuliwe kwa amani na siungi mkono kamwe kitendo kama hicho. Na ningetaka kusema ya kwamba mimi siwezi elekezwa lawama kwa vitendo ya wafuasi yangu. Wafuasi wangu ni wengi.
Mbali na malalamishi kutoka kwa Wakenya tofauti mtandaoni, shirika la mawakili wanawake FIDA lenye kutetea maslahi ya wanawake kwenye taarifa yake kwa vyombo vya habari limesikitishwa na tukio hilo na kudokeza kwamba wanawake wamekuwa wakikumbana na visa kama hivyo pasi na sheria kuzingatiwa. Tayari tume ya IEBC imethibitisha kuwa Martha Miano alikuwa mwangalizi katika uchaguzi huo, huku chama cha Chapchap nacho kikiwa tayari kimetoa malalamishi yake kwa misingi kwamba Miano alikuwa mwakilishi wao. Taarifa za hivi punde zikieleza kwamba mshukiwa wa kisa hicho na mwenzake ambao walikamatwa asubuhi ya leo tayari wameachiliwa kwa dhamana ya polisi ya shilingi 10,000. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.